Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yaqulu almuallif rahimahullah, faslun yuhrimu bil umrati kulla waqtin wa bil hajji fi ashhurihi wa hiya shawwalun wa dhul qa'dati wa ashru min dhil hijja falau ahrama bihi fi ghairi waqtihi inaqada umratan. Anasema muallif wa kitabu hiki cha Muqaddimatul Hadhramia katika mlango tunaoendelea nao ambao ndio mlango wa mwisho, ndio kitabu cha mwisho katika kitabu hiki Masailul Haji wal Umra, mlango wa kitabu cha haji na umra. Leo tuko katika faslun inayotuelezea ni wakati gani wa kufanya ibada ya haji au ibada ya umra. Yuhrimu bil umrati, kuhirimiwa kwa umra, kula waktin, kila wakati, wakati wowote waweza kuhirimia umra. Wa bil haji fi ashhurihi, haji ni lazima utie nia ya haji katika miezi ya nini? Ya haji. Na miezi ya haji ni ipi? Mwenyezi Mungu alipotuambia katika Qur'ani, alhajju ashhurun ma'lumat, alhajju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wa bilhajji fi ashhurihi, ni lazima ukitia nia ya haji, ile nia ya haji iweze kusihi na ile ibada iweze kusihi, lazima iwe katika ashhurihi, katika miezi ya haji. Wa hiya, nayo ni Shawwalun wa Dhulqa'da wa ashrun min Dhilhijja, miezi miwili na siku 10, mwezi mzima wa Shawwal. Baada ya Ramadhani mubashara, wewe unaweza kutia nia ya haji. Ulama wanasema bimujarradi ru'yatil hilal, mujarradi wa kuonekana nini, mwezi umeandama, kesho ni Idi. Ule mwezi umeonekana kesho ni Idi, wewe waweza kutia nia ya ihram tayari, waweza kutia nia ya haji ukavaa ihram. Kwa hiyo mwezi wa kwanza ni Shawwal na Dhulqa'da na ashrun min Dhilhijja, na siku 10 za mfungo tatu. Ina maana ukitia nia ya haji nje ya miezi hii miwili na hizi siku 10, nia hiyo haifanyeje? Haiswihi kuwa ni haji. Falau ahrama bihi fi ghairi waqtihi, muallifu alkitab ametuambia pia vile vile, falau ahrama bihi, lao mtu atatia nia ya haji fi ghairi waqtihi, isiyokuwa katika wakati wake, basi inaqada umratan, ile itafungamana kwa kuwa nini? Ni umra. Kama mfano vile mtu akatia nia ya kuswali swala ya dhuhuri na wakati wa dhuhuri bado, basi Mwenyezi Mungu hamkoseshi zile thawabu, atamjalia ile imefungamana kama swala ya nini ameswali ya sunna. Wa hakadha. Ukatia nia ya kufanya ibada ya haji, ukishtuka bado kumbe sipo katika miezi ya haji, basi ile itakuwa ni umra, kamilisha umra. Waman kana bimakkatan, na mtu aliyekuwa Maka, fayuhrimu bilhaji minha, yeye atahirimia haji pale pale ndani ya Maka, hana haja ya kutoka ende kwenye mipaka, kwa sababu ambaye hayuko ndani ya Maka haruhusiwi kufanya ihram, kutia nia ya haji mpaka atie nia katika ile nini mipaka, katika wajibatul haji. Lazima atie nia katika ile mipaka yake, na kila watu katika sakoli ya ulimwengu wana sehemu zao na mipaka yao ambao tutakuja kusoma. Nafahamu, wala si sunna utie nia nyumbani kwako kwamba wewe wavaa ihramu hapo, ndio kupanda ndege uvae ihramu kabisa, utie nia ya haji kabisa hapa, haitui hapa. Kama mfano wakati utaka kuswali, nia ya swala ya kuingia katika swala ni pale wakati ushafanyaje, ushasimama, ndio utihudhurishe nia yako ufunge swala. Ile nia ikutane na takbiratul ihram, lazima nia iwe imekutana na takbiratul ihram katika swala. Na katika haji kuna sharti au kuna wajib nia uitie sehemu fulani, sio sehemu yote kutia nia, utakuja kuiona. Waman kana bimakkata fayahrumu bilhaji minha, Lakini yule ambaye yuko ndani ya mji wa Maka, yuishi pale ndani ya Maka, katika haram ya Maka, basi yule atatia nia ya haji pale pale ndani ya Maka. Wa bil umrati, aliyoko ndani ya Maka akitaka kutia nia ya umra, atatia nia ya umra min adna alhilli, atoke adna alhilli. Adna alhilli ni zile sehemu ambazo kwamba zimeruhusiwa kutia nia ya umra, ambao maarufu sana ni sehemu mbili. Sehemu ya kwanza adna alhilli ni Ji'rana, sehemu ya pili adna alhilli ni Tan'im. Kuna na sehemu ya tatu ambazo kwamba zimeruhusiwa mtu atoke aende afanye nini, atie nia ya umra, ambao Tan'im ni mahali Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa authority, alimruhusu Sayyidatina Aisha wakati Aisha atakufanya umra na yuko ndani ya nini, ya Maka, yuko ndani ya Maka, akamwambia toka, nenda mpaka Tan'im ndio ufanye nini, utie nia ya umra, alafu urudi ndio ufanye umra. Na Tan'im kidogo na Maka ni masafa, nafikiri ma yukaribu kilomita 1, 2, kilomita 2 hivi 3 takriban, masafa kidogo, watoka nje ya Maka. Ha? Ha? Sasa pale kwa kuwa Aisha alipewa amri ile na Mtume akaenda akafanyia nia ya umra pale Tan'im, pale paitwa Tan'im. Na ndiyo pale kwa kuwa Aisha ndio alifanya kitendo hiki, kukajengwa msikiti. Ule msikiti ukaitwa Masjidu Aisha. Ule msikiti uko Tan'im pale, pale ndo Tan'im pale. Na Tan'im ndo adna al-hilli, karibu zaidi na Maka. Ji'rana iko mbali kidogo, na Ji'rana iko njia ya kwenda Taif, masafa yake ni mingi zaidi kidogo. Ji'rana ni mbali, lakini Tan'im iko karibu zaidi na Maka kuliko Ji'rana.
Tatu ni Hudaybiyah.
Ya tatu ni Hudaybiyah, mashallah, jazakallahu khair. Ya tatu ni sehemu ya Hudaybiyah, kwa sababu sehemu ya Hudaybiyah ni ile sehemu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoziwiliwa na Makuraish kuingia Maka, na yeye pale pale akafanya tahalluli yake akarudi zake wapi? Madina. Sehemu hiyo ni sehemu ambao ni nje ya Maka, na mtu aliyoko ndani ya Maka aweza kwenda Hudaybiyah akatia nia ya umra, tofauti na nia ya haji. Haji ukiwa ndani ya Maka utatia nia pale pale ndani ya nini? Ya Maka. Umra mpaka uende adna al-hilli, ambao adna al-hilli ni sehemu tatu tumetaja. Ya kwanza ni Tan'im na Ji'rana na Hudaybiyah. Huwezi kutia nia ya umra ukiwa ndani ya Maka mpaka uende utoke sehemu zile. Tayib. Wa ghairu al-makiyyi, na mtu asiyokuwa wa Maka, mtu wa Mombasa na Indonesia na Morocco na Masri na Suria na kote ulimwenguni, China, Amerika. Wa ghairu al-makiyyi, asikuwa mtu wa nini? Wa Maka, hata mtu wa Madina, hata mtu wa Taif, hata mtu wa kutoka Riyadh. Ghairu al-makiyyi, huyo si mtu wa nini? Hayuko pale Maka. Yuhrimu bil hajj. Unajua kuna watu wengine ukiwatajia Maka huona ile Saudia yote nini? Maka. Maka ni mji mmoja tu. Kama ukitaja Kenya, Kenya na ukitaja Mombasa, Mombasa ni mji mmoja tu. Mipaka yake haram ya Mombasa yajulikana. Haram ya Mombasa ni kuanzia pale wapi kuitwaje? Likoni, Pakistani na Kibarani, khalas, hiyo katikati ndio uko Mombasa. Sasa si aliyoko Kenya, ni aliyoko wapi? Mombasa. Aliyoko Maka ni kama kusema, maana Maka ni mji mmoja katika miji ya Saudi Arabia. Sieleweke kwamba mtu akapata hii sauti akasema aliyoko Saudi Arabia bwana hana haja ya kuhirimia katika mipaka. Aliyoko Maka, katika mji wa Maka. Lakini aliyoko Madina atahirimia katika mipaka ya kuhirimia. Aliyoko Taif atahirimia katika mipaka ya kuhirimia. Aliyoko Riyadh, aliyoko Dammam, aliyoko kuitwaje na huku kuitwaje airport kubwa ile Jeddah, wale wote wana mipaka yao ya kuhirimia. Tayeb. Wa ghairu al-makiyyi, na asikuwa mtu wa Maka, yuhrimu bil hajji wal umrati min al-miqati. Madamu hauko ndani ya Maka utahirimia haji na umra katika nini? Katika miqati. Madamu wewe hauko ndani ya nini? Hatuzungumzi kwa wewe ni mtu wa Maka wala si mtu wa Maka, tunazungumza hauko ndani ya Maka. Je, wewe utakuhirimia umra? Ghazali nikuulize, Na wewe umefanya haji yako umemaliza, uko ndani ya Maka, wataka kuhirimia umra, utafanyaje? Lazima utoke uende wapi? Adna al-hili. Na wewe si mtu wa Maka kule, lakini uko Maka. Tufahamia, ndozungumza mtu aliyoko Maka, hata kama yeye si wa kule, haishi kule, lakini amekwenda na anataka kufanya umra, basi ataambiwa madamu uko Maka ende adna al-hili. Sawa? Tayib. Ghazali Ramadhani mzima umemaliza ndani ya Masjid al-Haram mwenyewe, umekaa umefanya umra wako. Sasa ikimalizika Ramadhani unataka kufanya haji na wewe uko ndani ya Masjid al-Haram pale. Wewe ni mtu wa pale. Sasa uko pale ndani, wataka kuhirimia haji, utafanyaje?
Mimi madam niko
Madamu uko ndani ya Maka hauna haja ya kurudi katika nini? Katika miqat. Tumefahamiana? Tayib. Wa ghairu al-makiyi, na asiyekuwa mtu wa Maka, yuhrimu bil haji wal umrati, atahirimia haji na umra min almiqat, lazima ende katika miqat. Kuna mipaka ambao sharia imewajibisha, ni wajibu katika wajibatul haji uende utie nia katika hiyo mipaka. Wa huwa na hiyo mipaka na huo mpaka litihamati Yaman, kwa watu wanaotoka pande za Yaman. Tihamati Yaman, watu wanaotoka sehemu za Yemen ni Yalamlam. Kuna sehemu inajulikana inaitwa Yalamlam. Kama mfano watu wakitaka kutoka, sisi watu wa Mombasa, wa Malindi, wa Kilifi, wa Lamu, watu wa Likoni, watu wa Msambweni, watu wapi wote wakitaka kwenda Nairobi lazima wapitie Mtito Andei. Kwa hivyo wakifika Mtito Andei ndio wafanye nini? Sasa kuna nchi fulani ambao sisi pia hapa Kenya, Tanzania, Uganda, wapi hizi nchi zote za Afrika Mashariki, wapi kuitwaje Somalia, sote na Yemen na nchi nyingine zinazopakana, sote mpaka wetu nini? Ni Yalamlam. Kuna sehemu maalum inayojulikana inaitwa Yalamlam. Zamani watu wakipigia, si lazima ufike Yalamlam kwenyewe, si lazima ufike Yalamlam kwenyewe, hata muhadhiyan lahu, hata kama umeielekea, umesoma kulingana na situation hapa tulipo, Yalamlam iko Kinango, lakini sisi njia yetu ni hii na Yalamlam iko mbali, lakini tunajua direction hapa hapa ndo tumeelekea na Yalamlam. Basi kabla mjaipita ile kwa maingia, mtatia nia ya nini? Ya ihram. Kwa mfano siku hizi watu hawasafiri tena kwa kupita njia hizo mpaka kufikia Yalamlam, usafiri kwa nini? Kwa ndege. Lakini ndege ina direction, wame connect, wanajua kwamba tumeielekea Yalamlam, tunakaribia Yalamlam, kama khatul istiwa, yani tunakaribia katika mipaka ya Lamlam. Pale pale kwenye ndege mnaambiwa haya, tayari bakia dakika 10 kuingia katika mpaka, kila mmoja ajitayarisha, tie nia. Kila mmoja anatia nia, anatia nia ihram. Ihram huwa mshavaa pale wakati mkitoka airport, mafahamu. Na wengine hata hawavai airport, pengine huvaa ndani ya ndege wenyewe, mafahamu. Lakini ukifika pale unaambiwa kwamba haya, umefika katika mpaka. Lakini kila watu wana mipaka yao. Kwa walioko maeneo wanaopakana na Yemen, mpaka wao ni Yalamlam. Walinajdihi, na walioko mipaka inayokaribiana na Najdi na walioko maeneo ya yale wanaopakana na Najdi, Qarnun, wao mpaka wao ni nini? Ni Qarnun. Kuna sehemu inayojulikana inaitwa Qarnun, sawa, ni sehemu hizi zinajulikana. Wali ahli al-Iraqi, na watu kutoka sehemu za Iraq, mipaka yao ni dhatu irqin, wao watahirimia, watatia nia ya ihram sehemu ya dhatu irqin. Wali ahli Shami, na watu wa Sham, Syria, wa Misra, na watu wa Misri. Tunaona hao watu wa Sham, Syria, Misri, Palestine, hao wote katika Urdun, Magharib kule, tunaona wao Magharib, Morocco, si ndio? Hao katika laini moja, mipaka yao ni Juhfa. Mipaka yao ni nini? Ni Juhfa. Yani tuseme tuchore circle, chore nini? Circle. Katika ile circle tutakayoichora, maanake tukisomeshwa sisi katika wakati wa jama tulikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Dr. Hassan. Dr. Hassan alituambia kulingana na hii mipaka, akatuchorea map. Akatuambia bwana, unaona walioko hapo, hatujaenda haji sasa, hatujajua haji. Akatuambia waliona hii circle. Sasa kuna walioko upande huu na kuna walioko upande huu.
na kuna walioko upande huu, na kuna walioko upande huu. Kwa vile vile kama vile ilivyo Alkaba. Alkaba ni hii, walioko huku wataielekea wapi? Huku, na walioko huku wataelekea huku, na walioko huku wataelekea huku, na walioko huku wataelekea huku. Sasa na hii mipaka iko hivyo hivyo. Yule aliyoko upande wa huku mpaka wake ni huu wa kuhirimia, na yule aliyoko upande wa huku mpaka wake ni huu, na kila anakaribia na mpaka, basi yule ndo mpaka wake wa karibu. Hakadha namna ya kuingia katika ihramu ya kutia nia ya haji. Nafikiri iko wazi. Nafikiri iko wazi. Tayeb, imezunguka yani kinamna hii. Wali ahli Shami, na kwa watu wa Sham, Syria, wa Misra na Misri, Palestini zote hizo, wal Maghrib na Maghrib, Aljuhfatu, mpaka wao unajulikana kwa jina la Juhfa. Kuna sehemu inajulikana Juhfa, na hizo zote ziko nje ya Maka, ziko nje ya Maka kwa masafa fulani, nafahamu. Wali ahli almadina, na watu wanaotoka sehemu za Madina watatia nia ya ihram ya kufanya ibada ya haji katika mpaka unaojulikana Dhul Hulaifa, mipaka ya Dhul Hulaifa. Kwa hiyo mipaka yote tuseme ni mitano: Yalamlam li ahli al-Yaman, Qarnun li ahli an-Najd, Dhat Irq li ahli al-Iraq, wa Juhfa li ahli al-Sham wa Misr wal Maghrib, wa Dhul Hulaifa li ahli al-Madina, watu wa kusema kutoka Madina. Hii ndio mipaka mitano. Biar Ali maarufu inaitwa Biar Ali. Dhul Hulaifa maarufu wanaoita Biar Ali, maarufu sana kwa jina hilo pia, Biar Ali maarufu sana. Na hiyo ndio mpaka ule uko karibu zaidi kuliko mipaka yote. Hii mipaka yote iko mbali kidogo na Madina na Makka. Hii mipaka yote ya Lamlam, Dhat Irqi, Juhfa, yote iko Qarnun, yote kidogo iko masafa na Maka, lakini hii Dhul Hulaifa ndio imekaribia zaidi na Maka. Nafahamu ni kama maili tatu takriban, ambao takriban ni kama kilomita, haifiki kilomita 10, haifiki kilomita 10 ndio karibu zaidi, haifiki kilomita 10, chini ya kilomita 10, 8 9 hapo, baina ya Dhul Hulaifa na kuingia mji wa Makka. Tayib. Fa in jawaza almiqata, sasa masala haya, je, mtu akiwa amepita kwenye mikati na ilikuwa ni lazima, ni wajibu yeye atie nia katika mikati na amepita. Fa in jawaza almiqata muridan nusuki, na akiwa yeye ametoka hali yuwaja kufanya haji, sawa. Thumma ahrama, kisha akahirimia baada ya kuipita nini miqat, ashapita ndo akatia nia ya haji, basi fa alayhi damun, atalazimika atawanye damu, achinje mbuzi. Fa alayhi damun, ambao ni fidia ya kupita ile nini mpaka. Fa alayhi damun, atalazimika achinje, lakini kwa sharti lazimika achinje illam yaud ila almiqat, asiporudi kutia nia katika nini miqat. Ikiwa hakurudi kutia nia katika miqati, akatia nia baada ashapita ile mipaka, basi talazimika afanyaje? Achinje. Kabla talabusi binusukin, kabla hajaingia katika kuzifanya zile amali za nini za haji. Tena achinje kabla talabusi binusukin, kabla hajaingia kuzifanya zile amali za nini za haji. Wazi? Wal ihramu min almiqati afdalu, na mtu kuhirimia katika miqat, katika ile mipaka iliyowekwa na sharia, afdalu min baladihi, ni bora mtu kuliko kuhirimia wapi? Mwini kwake. Na wengine wako karibu tu pale na Maka, lakini akaona mimi watanihirimia, nitapanda gari nitaenda, si lazima niende kwenye mikati. Hirimia kwenye mikati, sababu ndo sunna na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alituamrisha na ni wajib katika wajibatul hajj. Tayib, wal ihram min almiqati afdalu min baladihi, na kuhirimia katika mikati ni bora kuliko mtu kuhirimia katika Mji wake. Faslun, kigawanyo. Arkanul haji khamsatun. Sasa tutasoma nguzo za haji, nguzo za kukamilika ibada ya haji. Haji ni ibada, ina nguzo, ina wajibat na ina sunan. Kuna sunna za haji, kuna wajibatul haji na kuna shurutul haji na kuna arkanul haji. Ibada yoyote ina mambo mangapi? Ina vitu vinne. Kuna sunna, kuna na wajib, na kuna na shurut, na kuna arkan, na kuna arkan. Sasa katika haji kuna arkanul haji na sunanul haji na wajibatul haji na shurutul haji, ambao shurutu tushasoma. Sasa tuko katika arkanul haji. Arkanul haji khamsatun, nguzo za haji ni tano. Ya kwanza kabisa ni al-ihram, kuhirimia, kutia nia. Innamal a'malu binniyat. Ihram, maana ya ihram ni kutia nia ya ile ibada ya haji au ibada ya umra. Tayib. Nguzo ya pili ya haji, walwuqufu biarafatan, walwuqufu biarafata, na kusimama Arafa. Nguzo ya tatu watawaf, kutufu alkaaba. Nguzo ya nne wasa'yu baina safa wal marwa. Nguzo ya tano walhalqu, na kunyoa. Hizi ni nguzo tano katika madhhabu ya Imamu Shafi. Katika madhhabu wengine hii kunyoa wameitoa, wamesema kunyoa si nini, si katika arkan, ni katika wajibat, yani ni ikhtilaf. Katika madhhabu ya Imamu Shafi'i nguzo za haji ni tano: al-ihram, wat-tawaf, was-sa'i, wal-wuqufu bi'arafa, wal-halq, na kunyoa. Hizi ndo nguzo tano za haji. Walhalqu au at-taqsir, wanasema kunyoa au kupunguza. Arkanul umrati arba'atu, na nguzo za umra ni nne. Wa arkanul umrati arba'atun, na nguzo za umra ni nne. Wa hiya, nazo al-ihram wat-tawaf was-sa'yu wal-halq. Tumetoa gani hapo katika nguzo za haji? Al-wuqufu bi Arafa. Kwa hivyo ni zile zile nguzo za haji, nguzo za umra ni zile zile nguzo za haji, lakini utatoa moja tu katika zile nguzo za haji, utatoa ukufu bi Arafa, kwa sababu umra haina ukufu bi Arafa. Tayib, faslun kitawani al-ihram, kuhirimia. Sasa unaelezwa nguzo ya kwanza ya haji, ihram ni nini? Al-ihramu niyatul haji au al-umrati. Yaqulu al-muallif al-ihram niyatul haji au al-umra. Kuhirimia ni ile nia ya kufanya ibada ya haji au kufanya ibada ya umra, au huma, au ya kuzifanya zote kwa pamoja, mbili zote kwa pamoja, mbili. Unaweza ukatia nia moja, lakini ukatia nia zote za mbili, na hiyo huitwa ima tamattu'un au qiran. Tamattu' au qiran, inakuwa tamattu' au qiran. Man tamatta'a minkum bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hajj. Tutakuja kusoma yako hapo mbele, tutakuja kueleza. Sasa ingie mapema. Wa yanakidu al-ihramu mutlaqan, na ufungamana ihram mutlaq. Mtu aweza kusema akatia nia mutlaq, mutlaqan. Tayeb, unaweza kutia nia mutlaq pasina kuainisha kwamba wafanya haji ama wafanya nini umra. Nia mutlaq, nia mutlaq ni kusema yani labbaika labbaika, yani nawaitu adai nusuk, nawaitu ada an-nusuk, labbaika ada an-nusuk. Ya Rabbi, natia nia ya kutekeleza ibada hii ya nusuk. Nusuk ni ibada yote, ima ni haji ama ni umra. Mutlaq kuainisha ni umra ama ni haji.
Wa yanakidu al-ihramu mutlaqan, pia itakubalika nia ya mutlaq. Thumma yasrifuhu lima shaa, kisha utaiswarifu ile nia yako kwa unachokitaka, ima ni haji au ni umra. Wa yustahabbu talaffudhu binniya, na ni sunna mtu kuitemka nia. Nia ya haji na umra imeambiwa katika muallif asema hapa, yustahabbu talaffudhu binniya, ni sunna kuitemka nini? Nia, ambao nia asli mahalluha alqalb, mahali pake ni moyoni, lakini kuitemka nini? Imependekezwa. Yustahabbu talaffudhu binniya. Fayaqulu, aseme nawaitu alhajja au alumrata, aseme nanuia haji ama umra. Wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, na nahirimia haji hii au umra hii lillahi ta'ala, kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in hajja au itamara an ghairihi, na mtu je, masala akifanya haji au akifanya umra an ghairihi, kumfanyia mtu mwingine. Umelipwa, mtu amepewa amana aende amfanyie mtu mwingine haji, basi nia yake atatia vipi? Qala, asema almuallif rahimahullah, asema atatia nia nawaitu alhajja au alumrata an fulan. Ikiwa anafanya haji atasema nawaitu alhajja an fulan, labbaika hajj an fulan lillahi ta'ala, labbaika umratan an fulan lillahi ta'ala. Tatia nia ya kumtaja yule ambaye ameenda kumwakilisha kumfanyia ibada kama hii. Wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, nasema wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, na imehirimia hii nia hii kwa nia hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yustahabbu talbiyatu ma'a niyya, na ni sunna kuleta talbia ma'a niyya, pamoja na nia. Talbia ni yale maneno tunayoyasema, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda ni'mata laka wal mulk la sharik. Hii ndio talbia. Hii ndio inaitwa nini? Inaitwa talbia. Wakati unapotia nia ya haji au nia ya umra, mubasharatan ukitia ile nia nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, ukimaliza hiyo nia tayari unganisha talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Na umra pia hivyo hivyo. Yustahabu, imesuniwa, ni sunna at-talbiyatu ma'a niyya, kuleta talbia pamoja na nia. Ukitia nia na talbia kabisa ziendelee. Wal iktharu minha, na ni sunna kufanya kwa wingi hizo talbia. Talbia uzifanye kwa wingi sana, ni sunna. Warafu, na katika sunna za talbia, warafu sauti biha lidhakarin, na kutoa sauti ya juu kwa kuleta hiyo talbia lidhakarin, kwa nani? Kwa mwanamume. Mwanamke sauti yake amestiriwa. Mwanamke ni mtu wa kustiriwa, mwanamke si mtu wa kuanikwa, mwanamke si mtu wa kutangazwa. Sauti ya mwanamke katika shiari za dini, shiaru dini, haifai kudhihirika. Je, itafaa katika kuimba? Ikiwa mwanamke kuadhini hakuruhusiwa, kukimu wenyewe wameambiwa kimu, lakini kwa siri, sauti ndogo. Mwanamke hakuruhusiwa kusoma Qur'ani kwa sauti, watu wote mtaani wamsikie yeye kusoma. Hakuruhusiwa kuleta talbia kwa sauti, labbaik allahumma labbaik, yeye alete kwa sauti yake ya chini. Wa raf'u saut, hafai mwanamke, hafai kujianika mbele za watu. Takuwa na fatwa gani mwanamke hafai kujitangaza kwenye ma TV hata na habari na kwenye ma TikTok. Wa raf'u sauti biha lidhakarin, na kuinua sauti kwa nani? Mwanamume atoe sauti, labbaik allahumma labbaik. Katika sunna za talbia ni kutoa sauti. Illa fi awwali marratin, Isipokuwa katika mara ya kwanza baada ya nia, fayusirru biha, ni sunna talbia ya kwanza uiseme kwa nini? Kwa siri, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak, innal hamda wan ni'ma. Kisha sasa ndio utoe sauti sasa. Illa fi awwali marratin, isipokuwa katika mara ya kwanza kuleta talbia, fayusirru biha, ile talbia ataileta kwa nini? Ataileta kwa siri. Wayundabu an yadhkura fiha ma ahrama bihi.
Hii Ustadh Badi hapo kidogo, yani uweke wazi hii, illa fi awwali marratin fayusiru biha, mara kwanza atatoa sauti alafu atafanya siri, ama atatoa siri mwanzo alafu atatoa sauti.
Tayib, swala zuri. Lisema kwamba ni sunna baada ya nia mubashara mtu alete nini? Talbia. Sasa ile baada ya nia, ukimaliza kutia nia uanze nini? Talbia. Ile ya kwanza, talbia ya kwanza, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'ma, hiyo ya kwanza ndio utaleta kwa siri. Baada ya kuleta kwa siri mara moja, sasa ya pili inayofuata wewe ndio utoe sauti.
Na hii ni both kwa mwanamke na mwanamume, ama mwanamume mwanamke
Mwanamke zote ni siri yeye. Mwanamke zote ni siri, lakini mwanamume ya kwanza ndo ataleta kwa nini? Kwa siri. Tayib. Baada ya kwanza, ya pili akiendelea yeye atatoa sauti. Wayundabu, na ni sunna, an yadhkura fiha, ataje katika talbia, akumbuke ma ahrama bihi, kile alichokinini kihirimia. Mfahamu, labbaika hajja, labbaika hajja, yani kama ametia nia ya haji akatakila zile talbia, akumbuke kwamba yeye ametia nia ya nini? Ya haji, anajikumbusha. An yadhkura fiha ma ahrama bihi, kile alicho kihirimia. Tayib. Wasighatuha, na sigha, temko la talbia. Wasighatu talbia, temko la talbia, ay wasighatuha, na temko lake ni kusema nini? Labbaik allahumma labbaik, nimekuitikia ewe Mola, nimekuitikia. Labbaik la sharika laka labbaik, nimekuitikia huna mshirika wewe Mwenyezi Mungu, nimekuitikia. Innal hamda, hakika jinsi ya hamdi zote, wa ni'mata, na neema zote, ya Rabbi, lak, ni zako zote, wal mulk, na ufalme ni wako, kuna mfalme kama wewe, la sharika lak, kuna mshirika katika ufalme wako.
Katika msikiti kama vipi?
Naam.
Katika mtu katika msikiti na inafanya jari na watu wanasali hapo kwa vipi? Na kila mara anafanya labbaik labbaik, na mtu lazima aingie msikitini na afanye sala. Sasa ya juz kufanya labbaik kutoka jahri?
Nasema je, ikiwa uko katika msikiti na umefanya ihram na wafanya jahar ya talbia, kwanza ihram haifanyi msikitini, isipokuwa labda wale wanaokwenda kufanya umra ndo watafanya pale Masjidu Aisha. Na ikiwa kuna watu waswali na ukaona ukitoa sauti utawashawishi katika nini, katika ibada zao, basi ni sunna wewe, itakuwa bora kwako wewe ulete kwa siri kuliko kuleta kwa sauti. Usiwashawishi watu katika ibada yao, ulete
Ni karaha bwana, ni karaha.
itakuwa karaha kwako wewe kutoa sauti kwa kuleta talbia, utabidi uilete talbia kama ile kwa siri. Wasighatuha labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata lak innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hiyo ndiyo sigha ya talbia. Wayukarriruha thalatha, ataikariri hiyo sigha hiyo mara ngapi? Mara tatu. Wayukarriruha thalatha, ataikariri hiyo talbia mara tatu. Thumma yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha ndo atamswalia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Thumma sa'ala Allah ar-ridha wal janna, kisha amuombe Mwenyezi Mungu ar-ridha, Radhi zake Mwenyezi Mungu, wal jannata, na nini, na pepo, wal isti'adhati bihi minan nar, naombe dua ya kujilinda na moto. Thumma daa bima ahabba. Hapa tunazungumzia wakati wewe umetia nia ya nini? Ya haji, unaita talbia. Baada ya kuzileta talbia umeikariri mara ngapi? Mara tatu. Kisha mswalie nani? Mtume. Kisha baada ya kumswalia Mtume utamuomba ridha, muombe Mwenyezi Mungu radhi zake na pepo. Kisha utaomba walisti'adhatu bihi minan nar, ujilinde na nini? Na moto. Kisha mwisho ndo daa bima ahabba, ndio uombe kile unachofanyaje, unachokipenda. Wa idha raa almuhrimu au ghayruhu shay'an yu'jibuhu, pindi mwenye aliyofanya aliotia nia ya aliyofanya ihram, aliotia nia ya haji au nia ya umra. Idha raa almuhrim, atakapoona yule aliohirimia, au ghayruhu, au mtu mwingine yote, shay'an yu'jibuhu, akaona kitu kinachompendeza, kitu kikastaajabisha, kitu kikamvutia, au yakrahuhu, au akaona kitu ikamtukiza ikamkera, qala, asema maneno haya, labbaika innal aisha aishul akhirah, labbaika innal aisha aishul akhirah, labbaika innal aisha aishul akhirah, na kuitikia Mwenyezi Mungu, hakika maisha yaliokuwa ni maisha ya kudumu na maisha ya kuendelea, aishul akhirati ni maisha ya akhira. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tayari swala sio? Allah.
ربنا انفعنا بما علمتنا.